Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive. Leo tumesafiri mpaka maeneo ya Mbezi kwa Msuguri. Leo tumekuja hapa eneo ambalo ni nyumbani kwa marehemu AgnessMushi au Riziki ambaye inasemekana ameuliwa na mumewe. Sasa hapa tulikuja kwa ajili ya kuweza kukutana na ndugu wa upande wa mwanaume ambao tunaambiwa mpaka sasa ndio wanataka kuzika mwili wa dada Agnes, lakini ndugu wa marehemu au wazazi wake hawataki, wanataka mwili wakauzike. Tumefika hapa walau tuweze kusikia kwa upande wao, kwani kuna nini hasa kile ambacho kinawafanya mpaka waone hapana, huyu shemeji yetu ni ndugu yetu na sisi tunataka kumzika. Lakini kwa bahati mbaya tumekosa ndugu hawa, tujawakuta, lakini nyumba ipo na kaburi ambalo lilikuwa limechimbwa pale lipo, lakini tumemkuta kaka Michael Salvatori Peter Chua ambaye yeye ametuambia ndiye anayelinda kwa sasa, ndio anadhamana kwa sasa. Nyumba hii iko chini yake ya nyumba pamoja na kaburi. Hivyo basi tukaona si vibaya tukazungumza naye, walau tutaweza kupata mawili matatu. Basi mtazamaji, fuatana nami ili tuweze kumsikia kaka Michael ambaye yeye ndio analinda nyumba hii pamoja na kaburi, anatueleza nini, ana yapi ambayo yanaendelea kujiri hapa. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, fuatana nami. Kaka, habari yako?
Shwari, inakuwaje?
Salama kabisa. Poleni sana kwa tatizo.
Asante.
Unaitwa nani?
Michael Salvatore Peter Chua.
Wewe ni nani katika familia hii?
Mimi ni jirani pamoja pia marehemu ni dada yangu kabisa.
Ni dada yako kabisa. Okay. Kama ambavyo tumeshasikia tuhuma kwamba marehemu aliuliwa na mumewe, hebu wewe kwa ufupi kabisa, wewe una taarifa gani kuhusiana na msiba huu?
Na msiba, taarifa ambayo iko ni kwamba wakati tunaweka bomba la nani maji pale, mume wake muda mrefu alikuwa anampiga. Kwa alivyopiga kelele siku ile alifunga taa na milango. Sasa sisi namna kuja kuokoa tulishindwa.
Siku hiyo ambayo alipigwa mpaka akafariki, wewe ulisikia kelele?
Kelele alisikia.
Ulikuwa wapi?
Mimi ni kwangu hapo nyumba ya pili jirani.
Ulisikia kelele za aina gani?
Kelele za nakufa nakufa nakufa.
Sasa wewe kama jirani na majirani wengine mlichukua hatua yoyote?
Tulichukua tu yote ya kuamka.
Ilikuwa ni usiku?
Ilikuwa ni usiku mkali sana kwenye mida ya saa 6.
Baada ya kuamka mlifanya nini labda?
Baada ya kuamka tulipokuwa tunataka sasa tu take action hapo, ina maana taa zilikuwa zimezimwa. Sasa kitu cha msingi cha kufanya ni maana taa zimezimwa na kelele zilizima. Kulikuwa hamna kelele tena. Sasa kwa sababu kelele zilikuwa hamna tena, tukaona labda ni masuala ya nyumbani, wanafanya mambo yao, basi tukaondoka. Lakini baada ya masaa yeye mume wake aliamka kuamsha wajirani, kwa sababu yeye alikuwa ameshazoea kumpiga mke wake, si ndio? Sasa akajua kama atafufuka, sijui atafufuka, anamwagia maji. Basi alipopiga kelele
Nani sasa alivyopiga kelele?
mume wake alipokuja kutoka kuita majirani ili tuweze kumsaidia,
Alivyokuja mume wake kuwaita majirani aliwaambia kuna nini?
mke wake amezidiwa.
Na je, mkatoka mkaenda?
Tukaenda ndo tukambeba na pajero huko.
Mlimkuta kwenye hali gani? Labda anatoka damu au anafanyaje? Mlimkutaje? Marehemu mlimkuta kwenye hali gani?
Hapa naogopa kuzungumza, lakini sasa labda asingenitoa hapo.
Aache kurekodi, aache kurekodi. Haya, sawa. Hebu zima hapo.
Alikuwa amenyongwa.
Amepasuka. Si ndio hivyo? Kwenye ghorofa ya juu.
Kwa hiyo mlimkuta juu, sio huku chini.
Juu. Kweli.
Damu zilitoka au hakukuwa na?
Bahati mbaya damu zilikuwa ni chache. Sio nyingi sana. Huo ndio ukweli.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo sasa hatua gani zikafuata?
Hatua zilizofuata ni kutafuta gari la jirani, nyumba ya tatu hapo, ili kuweza kumpeleka hospitali. Lakini bahati mbaya wakati hatua hizo tunazofuata, yeye alivyokuwepo anaita majirani sasa, sawa, alikuwa ajitambui kwamba mke wake tayari alikuwa ameshafariki. Sasa wakati tunamchukua sasa, anachukuliwa na mama majirani zake hao, wa mama wenzake hao. Yeye alikuwa ni wa siku nyingi kashakufa yani. Sasa kumkimbiza bochi ilikuwa ni uongo tu, kama kumvunga ili mtuhumiwa aweze kukamatwa, nafikiri sana inaweza ikawa hivyo.
Kumekuwa na mvutano wa kuzika na mpaka sasa tunaona nyumba imefungwa na wewe ndio uko hapa, tumekukuta huko na kaburi na nyumba. Nini ambacho kimeendelea?
Sisi kama ndugu wa mke, mara ya kwanza baba na mama waliridhia kuzika hapa, lakini ikawa batili. Usikie bwana, wakasema wanataka wapeleke nyumbani kwetu Chekereni Boniti. Sasa katika kupeleka nyumbani kwetu kule Chekereni Boniti, ikaonekana kwamba hao wakawa wamekuja kuchimba kaburi na kusakafia. Katika kuchimba kaburi na kusakafia hapo, ina maana kesho yake ndio tungetakiwa tuzike. Unasikia vizuri? Sasa babake na mamake walikuwa barabarani na cruiser hivi, walikuja na cruiser wakasitisha jambo hilo
La kuzika huko.
la kuzika huko.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Baada ya kuweza kusikia huyu mlinzi ambaye yuko hapa anayesema ni kaka wa marehemu, tuliambatana na mwanaharakati ambaye amekuwa akifanya harakati nyingi sana za kusaidia wanawake na watoto, anaitwa Bi Anna Mwati. Hebu tumsikie yeye anazungumziaje sakata hili.
Kwa kweli hili tukio linasikitisha sana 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 kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mama ndo muhimili mkubwa wa familia. Sasa ona, huyu mama ameshakufa, ameuliwa na mume wake, ameacha watoto. Kuna mtoto mdogo wa miaka 2, mwingine yuko wanasema ana miaka 8, na mwingine yuko form 3. Hawa wote bado wana uhitaji wa mama. Sasa kitu kingine nilikuwa na wahasa kina mama, kutokana na janga hili la kuuawa sana, wanaume wanaua wake zao, wasivumilie vipigo. Unakuta mama sasa kama huyu inasemekana alikuwa anapigwa kila siku, lakini akiangalia wale watoto imani inarudi, unaona anavumilia kile kipigo. Sasa kuna wakati inabidi wawe ngangari, yani wakubaliane na matukio. Wakishaona hali imekuwa si shwari, Mungu ametuwekea vyombo, kuna polisi na kuna mahakama, vimewekwa kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa hiyo wakishaona matukio ya kupigwa kila siku, inabidi waende kwenye vyombo vya dola wakatoe taarifa, msaada upatikane, na msaada ukishapatikana haya maafa yatapungua. Mama ukishaona tu kipigo kisichokoma, yani wewe wahi kituo cha polisi katoe taarifa, hichi kipigo kitapungua.
Kwa hiyo unaona sasa kama hivi mambo kitaisha kabisa.
Kitapungua ukiishi ana.
Yaani kitaisha kwa sababu unaambiwa polisi ni salama ya raia na mali zake.
Na unaposema kipigo ambacho hakikomi, unataka wapigwe mara ngapi ili waende polisi?
Yaani mtu ukipigwa tu kidogo, yaani kwanza ukiona tu hali ya kutokuwa na amani, wewe nenda polisi. Kwa sababu polisi kuna dawati la kijinsia. Unafika pale unaeleza. Nadhani hili jambo litaisha. Yaani ukiona hali si shwari, wai usisubirie kipigo. Kwa hali hii mwanamke unang'ang'ania unasema ndoa nimefunga naye ndoa, mwisho wa siku mauti. Alafu mwanamke ukishaona mwanaume amesha chuki imeshafika kwake, anachokuambia muelewe mwenzako. Kama sikutaki usiangalie nyumba, usiangalie mali, usiangalie watoto. Ukishaambiwa sikutaki, hebu kubaliana na maamuzi yake, kisha anza hatua, process ndogo ndogo. Polisi imewekwa na Mungu kwa ajili ya haya mambo, mahakama zimewekwa na Mungu, ustawi wa jamii, hivi vyote ndio maana yake Biblia inasema tutii mamlaka leo juu yetu. Kwa hiyo ukitii hivi vitu ukaondoka, nadhani utapona na kila kitu kitakwisha.
Asante sana.
Nashukuru.
Pamoja na yote ambayo tumeyasikia, ningependa niwakumbushe hasa wanawake masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yanapelekea wanawake wengi wanavumilia vipigo, manyanyaso na kila aina ya ukatili kwa madai eti unaangalia watoto, unaangalia mali ambazo umechuma, umeshakaa sana na huyu mwanaume, kwa hiyo unaona huwezi kwenda kuanza maisha upya. Matokeo yake unapigwa, unakufa, unaacha watoto, unaacha nyumba, unaacha mali zote. Kwa hiyo huo ndio uwe ujumbe kutoka kwenye makala hii fupi ambayo tumekuletea kutoka katika nyumba hii ambayo yamkini dada Agnes alikuwa anaona hawezi kuondoka, aache nyumba yake ya ghorofa, aache watoto wake wazuri pale, wakati ikabidi aendelee kuvumilia vipigo. Basi mimi ninashukuru kwa kufuatilia na niseme tu hatma ya mwili wa Agnes itajulikana tarehe 7. Tuendelee kufuatilia katika mahakama ya Kinondoni ambapo mahakama itaamua nani anastahili kupewa mwili ule kwa ajili ya kwenda kuustiri. Lakini kikubwa zaidi, tusingependa kuendelea kuona wanawake wanakufa kwenye ndoa zao, wanawake wanakufa kwa vipigo, wanawake wanakufa kwa ajili ya ukatili. Kama unaona kwenye ndoa yako hamna amani, hata usisubiri vipigo. Unaona tu hakuna amani, mambo sio mambo tena. Usiangalie mali, usiangalie watoto, kwa sababu wakati unawaangalia, kifo kitakapokukuta utaondoka na kuacha mali, utaacha watoto, utaacha kila kitu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia makala mbalimbali kutoka kwenye WanawakeLive TV na peji zetu za Wanawake Live TZ.
Wanawake Live.
Kupitia programu yetu ya Wadada Center inakutangazia nafasi za kazi kwa wasichana wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Sifa: uwe na uwezo wa kuongea, kusoma na kuandika Kiswahili kwa ufasaha. Uwe na upendo kwa watoto na kufanya kazi kwa bidii. Wadada Center itakupa mafunzo yatakayokujengea uwezo wa kufanya kazi za ndani kwa ufasaha bure kabisa na kusimamia haki zako pamoja na maslahi yako. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783 1377 77, 0783 13 7777. Wadada Center ni mkombozi na msimamizi wa wafanyakazi wa kazi za majumbani.